Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. E bwana, tupo na Baba Levo, tupo na Alikiba, vile vile tupo na Nandy Nandela. Tunafahamu Alikiba albamu yake tayari ipo nje, imeshatoka. Wanasema kwamba albamu is out kwa sasa, ipo nje. Kwa unataka kwenda kusikiliza unasikiliza, unataka kudownload una download, unataka kufanyaje unasikiliza, kila kitu unachotaka unafanya. Albamu rasmi imeshatoka na baadhi ya video wameshatoa. Sasa kuna ngoma moja hapa inaitwa ni ngoma namba 12 inaitwa Niteke. Ni nyimbo ambayo hii ngoma ni nyimbo ambayo Baba Levo katokea kuipenda sana. Ngoma inaitwa Niteke, akawa amemshirikisha Black Diamond kutokea South Africa. Ni Alikiba featuring Black Diamond kutokea South Africa. Ni track namba 12. Baba Levo amesema hii ngoma ndo nyimbo pekee ametokea kuipenda sana. Akaja amekuja kuposti Baba Levo hiyo ngoma. Baba Levo licha ya kuwa yeye ni mfanyakazi wa Wasafi na Wasafi kule kuna bosi wake Diamond. Diamond anasemekana kuna tofauti na Alikiba, yeye huwa hakonsidi hilo swala, huwa anafanya kitu ambacho roho yake inapenda, hapangiwi, hana mipaka. Ndio maana anamsupport Alikiba kwa nguvu zake zote. Sasa hapa kaja kuposti Baba Levo na kusema kwamba Niteke kwenye album ya Homeboy King Kiba, ngoma kali sana hii. Yaani yeye kaona ngoma ambayo ameweza kuvutiwa nayo ni ngoma namba 12 ambayo inaitwa Niteke, akawa amemshirikisha Black Diamond. Baba Levo anasema kwamba hii ngoma ndo ngoma kali kwake. Nandy hapa alikuwa mtu wa kwanza kuja comment na kusema kwamba kweli kabisa hii ngoma nimeielewa sana. Kwa hiyo Baba Levo pamoja na Nandy wameelewa ngoma namba 12 ambayo ni ya kwake King Kiba akiwa amemshirikisha Black Diamond. Anasema kwamba hii ngoma ni kali sana. Nandy akasema kwamba sana, hii ngoma ni moto Baba Levo. Huyu Karimasa akasema kwamba nakupa wiki utatemwa nje wewe, utafukuzwa kazi na bosi wako. Kwa sababu unaanza kumsifia Alikiba. Karimasa akamwambia nakupa wiki moja tu utaenda kufukuzwa kazi muda sio mrefu wewe na bosi wako. Namsifia Alikiba kabisa wakati ni adui yake na bosi wako. Baba Levo aendeshi hivyo. Baba Levo anajielewa, hawezi kufukuzwa kwa sababu eti kamsifia Alikiba. Huenda lakini inawezekana, huwezi jua kwamba umezidi sana nini, kwa sababu huyu mtu sisi tuna utofauti naye, alafu wewe unaonyesha kama vile unamsupport. Kuta ikawa ni mgogoro mkubwa sana kwa Baba Levo, kama kila Dulla Makabila wanavyodai kwamba alionekana tu kwenda EFM na ikaja kuonekana kesi kubwa sana, na mpaka sasa hivi hawapatani na Diamond. Kwa hiyo yote yanawezekana. Baba Levo ndio kasimamishwa hata kazi kwamba sasa inaonekana unampenda sana Alikiba kuliko sisi. Baada ya Kalima kusema kwamba nakupa wiki moja utatemwa kazi wewe, huyu akaja kusema kwamba Baba Levo anafanya anachokijua, hebu acheni kumchonganisha. Wewe Kalima Story kaa kwa kutulia. So Kalima Story hamna bana, haiwezekani bana, hawezi kumfukuza kazi eti kisa tu kamposti Alikiba. Nasema kwamba anatemwaje sasa nje kwa mfano, wakati huyu mtu anajielewa, ana kazi zake nje ya mziki, lakini hizo kazi anafanya pale pale Wasafi. Jamani, ni mfanyakazi wa Wasafi pia, labda endorsement ndo zinamuingizia pesa pia. Sio kwamba Kalima Story Lil Ommy alikuwa amealikwa na Alikiba na pia ni mtumishi wa Wasafi. Diamond hana mawazo ya kitaila kama unafikiria wewe. Kama unavyofikiria wewe. Kwa bahati mbaya nyie ndio huwa mnaleta matatizo kwa watu. Mondi hana tatizo kabisa na Alikiba. Sema nyie watu wa udaku kwenye peji zenu mnakuwa mnachochea ugomvi watu wakosane. Lakini Mondi na muappreciate sana, hana tatizo na mtu. Ndio maana hata kina Baba Levo wanaposti bila hata kuogopa. Sasa kwamba Kalima Story achana na ndugu yetu bana, hayakuhusu, nenda kule Konde Gang. Sasa Kalima Story atemwe kivipi sasa wakati kaandika yeye mwenyewe jamani? Sasa nyie mlitaka aponde, si ndio? Hebu acheni ujinga. Muona Harmonize yeye mwenyewe kamsupport Alikiba na kuposti cover ya albamu yake. Huo ndio upendo na ndio ungwana tunaotaka. Nyie peji za udaku mnataka mvunje na mharibu mziki wa Kitanzania. Tumeshawachoka. Unaweza kwamba hii nyimbo Niteke ni nzuri sana, hata Simba naamini atakuwa anaisikiliza kwa sasa hivi. Kwamba wimbo namba 12, track namba 12 kutoka kwenye albamu ya Alikiba, Nandy pamoja na Baba Levo wameielewa sana, na watu wanasema kwamba hii ngoma ni kali sana. Itakuwa hata Diamond Platnumz anaisikiliza kwa sababu ngoma iko poa, ni hatari. Wanasema kwamba Mani kakubali music I say. Baba Levo Blue Chawa umeielewa ngoma sio? Nasema asante sana Blue Chawa, hunaga baya mwaya, uko vizuri sana, tunakukubali mno hata sisi Kings Music uko poa mno bro.
Yeye anasupport mtu wa nyumbani, mtu ambaye ametoka sehemu moja, mtu wa Kigoma, kwa anaamua kumsupport vitu kama vile. Maisha mengine yanaendelea, mambo ya mabifu yanaisha, kwa sababu ukiwa unachukiana na mtu mpaka lini? Mtachukiana mpaka lini? Maisha yenyewe mafupi, na huwa sometimes mnasapotiana hivyo, siku inapita, kwa sababu hapo haupunguki kitu chochote kumsupport Alikiba wala humuongezei hicho. Yani ni kama vile kuonyesha tu kwamba ushikaji fulani, tuko safi mimi na wewe, hatuna kinyongo chochote, hakuna hiana yoyote, ndio maisha yanaenda hivyo. Na huyu anasema kwamba hii imekaje jamani, Kalima Story. Kwa hiyo kweli Baba Levo ameanza kumsupport na Alikiba au anatafuta chaka huko? Wanasema kwamba Baba Levo, leo ndo nimekujua kuwa wewe sio mnafiki ila unajitwaga ufahamu bro. Asante sana kwa kusapoti yako brother na kumsupport Alikiba. Alikiba huyu mwamba yuko vizuri sana. Hii ni mara ya pili naona anakuposti. Yeah, of course toka siku ile Alikiba ameweza kuposti ile cover ya albamu yake aliweza kuposti Alikiba pia na kusema kwamba akampondea Harmonize kwamba mwenye muziki karudi na wewe utaenda kuteseka muda sio mrefu, kwa sababu mashabiki wote ambao unawategemea wewe ni wa Alikiba. Kwa hiyo muda sio mrefu Alikiba kishaacha albamu yake, ujue umewakosa mashabiki zako. Kwa hiyo naamini kwamba Harmonize hana mashabiki wa kwake kama yeye, ana mashabiki ambao ni wa Alikiba, hiyo ni Baba Levo. Basi kwa mimi nakupenda, huwa mimi nakupendea tu hapo tu Baba Levo. Wewe hauna ubinafsi na mtu, akifanya kizuri unamsifia na akizingua wewe pia unazingua. Hapo ndo huwa nakuelewa sana Baba Levo. Hongera sana bro, umetisha sana baba. Unajua kwamba hapo sasa umeonesha kabisa sio chawa ila unasapoti vitu vizuri. Ya, itabidi ni kuunge mkono kuanzia leo. Baba Levo nitakuwa nakufuatilia vizuri sana. Hey, kwa kitu kidogo tu sana na Baba Levo amejizolea sifa sana kumsupport Alikiba na kusema kwamba ngoma moja kali sana. Na watu wasema kwamba hivi Baba Levo kumbe wewe sio chawa tu, huwa unafuatilia vitu vizuri na kusapoti. Hiyo ngoma inaonekana watu wengi wameipenda. Sio kwamba hadi sasa bado sijapata mwanaume. Okay, matangazo hawa tunaoita mawakala wapo kazini. Wanasema kwamba sio poa iseki ukweli. Mambo ni burudani, mambo ni yente yente, mambo ni mazuri zaidi. Huyu anasema kwamba una uhakika ise Baba Levo uko vizuri sana, hauna hiana, hauna kinyongo na mtu. Hongera sana brother na Mungu akulinde. Asante kwa kumsapoti Alikiba wetu. Kwa hiyo watu wanafurahia kumsapoti Alikiba sana. Kwa asingemsapoti manake asingekuwa mtu wa maana, sio? Unasema kwamba Baba Levo, umejitoa ufahamu, kwa umeamua kwa Alikiba, sio? Umeamua kwa Alikiba. Karibu sana huku, sisi hatutaki makiki, lakini kama unakuja njoo kistaarabu. Ukiwa kwa kutulia kabisa Baba Levo. Atakuja tu maana sino mtu wake huyo. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Dropisha comment yako hapo mtandao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kwa kugusa alama ya maandishi mekundu ile, baadaye itatokea alama ya kengele pia iguse, unakuwa umeturn on notification kuwa unakienda kupostia sisi unakuwa mtu wa kwanza kuzipata. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.